Shukran sana kwa kuendelea kutizama Boss TV, lakini kipindi ambacho nakitizama ni Hustle Bora. Nimekuambia nikirejea tutakuwa bado tuna mengi ambayo tunayazungumzia. Mimi tushaenda break kidogo nikameza kopo la maji, lakini haikuwa kopo la maji hii. Nimeenda break nikapiga fruits mbili tatu hivi kuhakikisha kwamba najenga mwili, najenga afya. Lakini pia nataka nikwambie kwamba ukiwa hapo nyumbani unaweza ukaoda kila kitu na ukaletewa. Hivi bro, kuna mtu anaweza kuoda ukampelekea?
Kama unataka kama unataka kwa wingi unaweza order mahali nikupelekee, naweza chukua motorbike nakuletea.
Hebu songea songea hivi mwanzo tu.
Kama unataka mingi, kama unataka pia kidogo tu ya kuanza tu. Unaweza unipigia simu namba yangu, unaweza chukua kunipigia simu na kupelekea.
Kwa hivyo kufikia sasa hivi wateja huwa wanakupigia simu unawapelekea mzigo.
Kuna wateja, kuna wale ambao ni wateja wangu sugu, wale wanawapelekea.
Hebu tuseme kwa usubuhi, tukisema sasa ndio tumeamka tumetengeneza, katika wale wateja wetu ambao tunawapelekea, tunaweza tukawapelekea kama wateja wa pesa ngapi hivi tukikusanya tusikusanya zote?
Unaweza kama asubuhi asubuhi unaweza pelekea wateja ambao unaweza pata 800 mchana hivi masaa ya lunch unaweza pelekea wateja kupata kama 1200 hivi. Jioni jioni kuna wale ambao wanapenda kula kutoka kazi. Sasa kuja pia wanakula unapata bado elfu kama 700 hivi. Sasa ukiunganisha yote unaweza pata ile kupeleka ushapata karibia 3,000.
Ni kitu gani ambacho uliona kwamba fruits ndio hustle ambayo unaweza kuifanya na si biashara nyingine, labda hata kuuza nguo ama labda kufanya biashara nyingine mbali na hizi fruits? Ni kitu gani ambacho kilikushawishi kwamba uhisi kwamba fruits ndio biashara ambayo unaweza ifanya?
Ni vile tu fruits ni kazi yenye ile biashara ambayo inahitaji capital kidogo ukianza. Haihitaji ile pesa mingi ya kwanza. Lazima yani inahitaji ile pesa kidogo kidogo na ambayo haina hasara mingi sana.
Mimi nikitaka kufungua biashara kama hii ya fruits, ya matunda yani, nafaa kuwa kama vitu gani ambavyo nafaa nizingatie kuhakikisha kwamba ninapofungua hii biashara ya matunda itaniweka nisimame imara?
Hii biashara inapenda kitu cha kwanza uwe mtu wa kuchangamka, uwe una mtu, uwe si mtu wa usingizi, uwe ni mtu uko na haraka, uwe ni mtu unajua kushughulikia wateja wako vizuri, uwe ni mtu ambaye unapenda una roho safi yani, si mtu una ile roho ngumu ile ya kuongelesha wateja vibaya. Ona, mteja akinunua matunda kuletea kwambia imeharibika, unakubali tu juu uwanga kawaida ya biashara. Ikiharibika kama inawezekana unampea nyingine, biashara inaendelea mbele. Juu mteja ukimfanyia hivyo hata kutoroka ataenda bado narudi.
Unajua umezungumzia issue ya kuwa na roho nzuri, lakini watu wanasema kwamba mahali popote ambapo unafanya biashara ukiwa na roho safi huwa ni vigumu sana kuendelea, kwa sababu watu wanachukulia hiyo nafasi, wanaitumia vizuri hiyo nafasi yako ukiwa na roho safi.
Pia ukiwa kwa biashara unaangalia ile hali ya mazoeano, unahofia yale mazoeano. Juu unaona kuna yule ambaye amekuzoea, akienda hivi kila mara imeharibika, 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 bado wanakudumishia kazi. Lakini unaangalia pia customer yule ambaye unajua huyu akienda hawezi cheza na akili yako, lakini si ama vijana vijana hapa wenye umezoeana na wao. Aha, ni yule mtu ambaye unaona huyu nyewe huyu ni mtu ana heshima zake. Na huyu mtu ni hiki kitu nikimpelekea hii na ama huyu na huyu nikimpelekea hii na hii hawezi akakudanganya.
Hivi kuna mtu ushampelekea matunda alafu akaragesha kwambia labda matunda yaliharibika ama matunda haikai fresh?
Na kuna mwingine ambaye alikuja akanunua matunda tu akaenda nayo kwa nyumba. Ili kufika kwa nyumba ile bahati tu akapasua akapata hii matunda ni kama haiko poa, imeharibika ndani. Alirudi baadaye kesho yake akaniambia, ndugu yangu hapa matunda hayako poa. Nikamwambia kama ni hivyo basi nipee alafu na kurefund. Lakini baada ya kumfanyia wema huo wote, aliweza kuangazia matunda mengine ya pesa mengine.
Okay, wewe wateja wako, hebu nipatie siri ya wateja wako kuhakikisha kwamba wateja wako hawaendi kwa mtu mwingine. Ni kitu gani ambacho uko nacho special ambacho kwa mtu mwingine wa kuuza matunda mtu hawezi ukipata?
Kitu cha kwanza ni kuwa na ile roho, yani kuwa una ile roho safi ya kuongelesha customer. Customer akija unamchangamkia haraka haraka. Kitu ya pili uzingatie usafi. Juu unajua ni mahali ya kula hii. Na venye huu ugonjwa wa janga la corona imeenea sana. Sasa lazima ukuwe uzingatie usafi, ukuwe na roho safi. Pia uwe unaangalia kazi yako vizuri.
Unajua umesema issue na corona, nikakumbuka kwamba corona ni kitu ambacho kilikuja na watu wengi kiliwakwamisha sana, ama watu wengi ilifanya kwamba wakakata tamaa kwa asilimia kubwa, kwa sababu tumeangalia biashara nyingi, ni vitu ambavyo vilifanya mpaka hii corona ilileta vitu vingi, madhara mengi kwenye biashara. Wewe kama muuzaji matunda, wewe kama Jackson ambaye biashara yako kubwa umewekea mkono mkubwa ni kuuza matunda, wewe corona ilikuumiza kiupande gani?
Na kwa kawaida corona ilitupiga sana juu kama jinsi wa hao wateja walikuwa wanauza kitambo, tulikuwa tunaweza uza mpaka saa 5 hivi, karibu saa 5 usiku hivi, lakini venye corona ilikuja tukakuwa curfew. Sasa unaona wateja saa 3 hapa, saa 2 wateja wanatoroka wote, utaona mteja. Sasa hiyo corona imetuadhiri sana. Imetuadhiri sana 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 vibaya sana. Juu wateja wengi hawaji venye kama kitambo, na pia kile kiwango tulikuwa tunachukulia cha matunda hatufiki saa hii. Juu tukichukua matunda mengi na wateja wako wengi, si wajua yanaharibika. Sasa ni tuwe wajanja kidogo, tuchukue matunda ambayo yanaweza chukua takriban ya siku 2-3 ndio yaweze kukamilika.
So mwanzo wa corona ilivyoanza na sasa kule tunaelekea, uone una kwamba mambo yanaenda kibadilika ama ndo mambo yanazidi kukandamizika kabisa.
Sasa kwa sasa mambo yameanza kunawiri tena. Kwa mwanzo mwanzo mambo yalikuwa mabaya, yaani biashara ilikuwa chini chini kabisa, lakini sasa hivi biashara imeanza kuinuka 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 kuinuka. Juu tunajaribu kung'ang'ana tu tuende na harakati za corona, lakini tukizingatia pia ajenda za afya.
Kabla ya corona ulikuwa unaweza ukauza pesa ngapi kwa siku?
Kabla ya corona ulikuwa unaweza fanya kazi ya 5,000 hivi 6,000, lakini kwa sasa corona ilituadhiri mara ya kwanza kwanza, tukaanza kuanzia 2,000 3,000 mpaka sasa hivi tunaelekea kwa 3,000 4,000 hapo.
Lakini sasa unasema mambo yanazidi yanaenda kufunguka vizuri, biashara inafunguka si?
Sasa mambo yanafunga at least.
So kama sasa kama inafunguka unauza pesa ngapi?
Unaona kama sasa hivi nafunga sasa hivi tunaelekea 3,500 4,000 kwa siku kama leo hivi, kama sasa hivi tunaongea tunaongea.
Biashara inakuwa fresh zaidi. Anakuambia mwanzo wa corona ilikuja kidogo ikamletea shida fulani ambayo kidogo ilikuwa inajaribu kumfanya kwamba atoke kwa laini, lakini kwa sababu alikuwa anaamini kile kitu ambacho anakifanya kina ubora, kile kitu ambacho anakifanya ni kitu ambacho kinampatia mkate wake wa siku, hakukata tamaa, aliendelea kupambana. Lakini pia kitu ambacho ameniambia ni kwamba anashukuru kwa sababu corona ilivyokuja ilisumbua, lakini sasa hii kidogo kule tunaelekea tunaendelea kupata afueni. Matunda ni biashara ambayo inafaa pia uzingatie usafi, so hivyo ni vitu pia unafaa kuvizingatia wewe kama unauza matunda. Matunda yanahusisha sana usafi. Unajua bro, lakini nakubali kwa sababu unaona wateja wanakuja kukuja. So umesema kazi inaendelea vizuri, na mimi pia nimetokea mja nimekuja hapa ni kama nimeweka jamu fulani kwa sababu watu ni wengi, wateja wanakuja ni wengi sana. Mimi nimefurahi sana nikifika hapa tunaendelea kupiga stories zetu, lakini mimi nimependa sana vile wateja ni wengi, inabidi wakati mwingine tunasimamisha, lakini wateja wazidi kuwa wengi. Hapo ni kitu kizuri na ni kuonyesha kwamba hustle imekubalika zaidi, kuonyesha kwamba hustle ni bora zaidi. So umesema kwamba kufikia sasa hii biashara ni kama imefunguka kiasi fulani ambacho pia wewe mwenyewe unafurahia. Hivi ushapata nafasi labda ukaajiri baadhi ya vijana pia kule?
Kupata nafasi ya kuajiri vijana bado, lakini naona milango inafunguka bado. Kufikia mwezi wa 10 hivi nitakuwa na uwezo wa kuajiri vijana wengine wawili kunisaidia hii kazi.
Kwa hivyo kama kuna kijana ako nyumbani unaweza kumwambia apitie.
Kama kuna kijana ambaye ananitazama saa hii na anaona maisha yamemlemea, jaribu tu apitie kwangu, nitamsaidia. Nitampa ujira kidogo, ile kidogo ambacho ninapata, tutagawa tu na tutasukuma maisha mbele. Bora tukiwa makinifu, biashara yetu naona itasonga mbele.
Kitu gani ambacho unaangalia kwa mtu ambaye unataka aje kusaidia kufanya kazi kama hii?
Kitu cha kwanza zingatia usafi. Juu unajua sasa hii ni msimu wa janga la corona. Zingatia kazi juu vitu ambavyo tunafanya navyo ni vitu vya kula. Kuwa msafi na pia ukuwe na ile moyo mkunjufu wa kuongelesha wale wateja.
Hii ni kazi ambayo inahitaji sana uwe na lugha nzuri ndio wale wateja waweze kutulia, ama ni vipi?
Hii kazi inahitaji wale mtu ambaye ako na roho, ile roho ya furaha yani. Si unanuna hivi. Mteja akija unamkaribisha vizuri, unamwongelesha vizuri na pia unamshughulikia vizuri.
So we nikuulize, ni tabia gani huwa inakuudhi sana kwenye hii biashara?
Mimi tabia yenye huwa inaniudhi ni wale watu ambao wana maneno machafu. Cha kwanza ukija hapa jua hii ni kazi, na kila mmoja huja hapa kwa starehe zake, kila mmoja huja hapa kwa shughuli zake, na kila mmoja huwa na juhudi lake la kuja hapa. Sasa kuna wale ambao wana tabia ya kuongea madharau. Ni kama hii kazi yako ni kama haikupendezi. Mtu anakuja na kuuliza mbona huna vitu hapa, mbona hujaleta hii, mbona hujaleta hii, mbona hujaleta hii, mbona hujaleta hii. Ona, wewe ukija hapa jua hii ni kazi, na kitu chenye ulikuwa unataka kama hakiko, jipe tu shughuli pole pole, uondoke tu kwa raha zako. Usiwe unataka kunikwaza ama kukwaza ile mteja mwingine ambaye mpole umempata hapa.
Watu kama hao ungependa kuambia nini yani?
Watu kama hao ningependa kusema tu kila mtu ashughulike na hamsini zake. Juu kuna wengine ambao wanakuja kwa uchokozi in name of kununua, lakini hawanunui. Nikuja tu kuchokoza.
Anakuja tu kuangalia biashara yako inaendaje.
Kuangalia wale wambea wale, ngoja niwaite wambea. Samahani, ngoja niwaite wambea.
Sawa, haina shida.
Wale ambao wanashughulika na hamsini za wengine.
Hiyo ni moja ya tabia ya Wakenya. Mtu anakuja kwa biashara, mtu anakuja angalia kama inaendeleaje, lakini Jackson amesema kwamba si vizuri. Wakati unapokuja kwenye maeneo yake ya kazi, unapokuja kwenye mazingira yake ya kazi, lazima tuweke heshima, kwa sababu yeye pia yuko kwenye mazingira yake ya kazi na kuhakikisha kwamba hustle yake inaendelea vizuri. Lazima pia heshima izingatiwe, kwa sababu hapendi pia mmoja amkosee kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu anafanya hustle yake. Ukiona labda umekuja umeulizia kitu na bahati nzuri ama mbaya amekwambia hakuna, hiyo haimaanishi kwamba eti uingie katika upande mwingine mpaka umuudhi mwingine, kwa sababu amesema ni kazi ambayo pia inahitaji sana kuenge na lugha. Wanasema lugha ya kumtoa nyoka pangoni. Mteja anapokuja hapa lazima uwe na furaha, uwe na furaha na unaenjoy kile kitu ambacho unakifanya, ndio wakati unamuongelesha umuongeleshe kwa uzuri. So tuache hiyo tabia na tuhakikishe kwamba tuna promote hustle. So bro, bado tunaendelea kuongea, njoo kidogo tuendelee kuongea. So unajua katika hizi matunda yako, labda kuna zile tabia ambazo umesema. Kwa hiyo nikiwa ni baadhi ya ile tabia ambayo umenielezea hupendi. Na kuna hii kitu fulani labda kuna hawa watu wakuja wanakopa alafu wanaenda. Hivyo washawahi kutokea?
Kuna wale ambao huja na nia ya majaribu. Anakuja na kama yakwambia nipe ile naenda pale alafu narudi. Unaona, unajua kieo ukishampa ndio huyo ameenda. Sasa ndio saa hii tunajaribu kuwa strict. Tung'ang'ane tu tuone kama tunajaribu kueliminate hizo tabia. Unajua hizo tabia zikiwa mingi biashara itaenda chini.
So mpaka kufikia sasa kuna watu wao wanakuja na kuambia, Jackson, nipatie ndizi mbili, nipatie fruits kama ni ya 150, alafu akienda anaenda kabisa.
Kuna wale ambao wana hiyo tabia ama anaenda nakaa mnapomwona nakwambia bro yangu sikufanikiwa, unaona. Lakini hamko mmeelewana hivyo, mlikuwa mmeelewana aende labda kule akuletee.
Hao watu kama hao unadili nao vipi?
Sasa watu kama hao pia unaangalia mtu ambaye mwenye anakuja. Ukiona huyu mtu ni kama mtu mwenye haeleweki ama ni mtu wa mzaa mzaa kwa kazi, kazi hainanga mzaa na kazi hainanga urafiki. Kazi ni kusaidiana. Chape kazi tuende mbele, mjenge Kenya. Tujenge si wenyewe kama vijana. Sasa mtu kama huyo, umwangalia hivi na cheki rada yake, naona rada yake chafu. Namkata mimi. Najikata.
So tushapiga story nyingi, tushaongea mambo mengi, najua pia wale ambao wametizama tumepata nafasi nzuri ya kukujenga na tumekuelimisha. Japo stories zimekuwa nzuri, stories zimekuwa kidogo zinafurahisha, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ameniambia mimi sikuwa nikivijua katika biashara, lakini kitu ambacho nimependa amekwambia usafi ni kati ya vitu muhimu sana kwa kuzingatiwa wakati unafanya biashara ya matunda ama biashara yoyote ambayo ile unafanya. Hakikisha kwamba usafi, hasa katika upande wa chakula, usafi ni kitu chengine cha maana sana. Hii kama kawaida imekuwa Hustle Bora. Kaka Issa ndio nimekuwa kwenye usukani tokea mwanzo wa kipindi mpaka sasa nataka kukusanya jamvi langu kwa uzuri na kwa pole niondoke, lakini kabla niondoke nataka nikwambie kitu kimoja kwamba jasho lako ndio kitu pekee ambacho kinaweza kukamilisha malengo yako. Jasho lako ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikakamilisha ndoto zako. So tuendelee kupambana, tuendelee kupiga hustle, lakini hustle kwa bora. Nihakikishe kwamba hustle ambayo unaifanya ni halali na inakubalika kwa jamii. Kumbuka mimi nimekuwa Kaka Issa, ni wakati wangu pia nijikusanye vizuri, nijitoe, lakini kabla nijitoe nataka nikwambie kwamba tuendelee kutizama Boss TV kuhakikisha kwamba hustle tunapoitizama inakuwa bora zaidi. So tupatane tena siku nyingine majaliwa yake Maulana. Mimi najitoa, lakini Boss TV ndo channel ambayo unafaa kuitupia jicho. Nimefurahi kukutana na mmoja ambaye pia ni rafiki wa Jackson ambaye huwa anamsaidia kwa moja ama mbili katika biashara yake, lakini si kumsaidia tu, huwa anahakikisha kwamba anapromote biashara. Yeye lazima akija, wakishapanga kila kitu nini, anahakikisha kwamba anatoa shilingi yake kumpromote Jackson, anatoa shilingi yake pia yeye kununua matunda kuhakikisha kwamba anajenga mwili, anaweka afya yake inakuwa vizuri. So acha nimsikie pia kwa upande wake anasemaje kuhusiana na biashara hii ambayo amekaa na yeye since day one, since akianza biashara mpaka pale amefikia. So najua pia kuna vitu ambavyo ameviona kwa biashara, labda kuna vitu ambavyo vimempendeza atatuambia, labda kuna vitu ambavyo vimemkwaza pia yeye kama binadamu atatuambia, atatuelezea zile changamoto ambazo huwa pia anaziona, japokuwa huwa hakai sana kwenye hii na hiyo, lakini kuna vitu ambavyo anaviona na kuta kwamba da, hii labda ingekuwa ni mimi Ingeweza kunitoa kwa laini, lakini amehakikisha kwamba yeye anaendelea kupambana. Bro, inakuwaje?
Poa poa poa.
Nikisema hustle nasema bora hustle.
Bora.
Hebu nataka uangalie pale ujiintroduce kwanza, alafu uongee kwa majina, alafu
Sawa, kwa majina anaitwa Anthony Mutie. Huyu Jackson anakuanga rafiki wangu wa karibu hapa kwa matunda, nimekuwa naye kwa siku mingi. Nimekuwa nikiangalia kazi ya biashara hii yake ya matunda venye iko. Bado iko chini juu ya corona tangu ingie, mambo imekuwa si mazuri vile.
ngoja kabla tufikie kwa corona, nataka uniambie we kwa siku unakula matunda mara ngapi?
Kwa siku nakula matunda mara tatu.
Kwa nini mara tatu?
Ni kama venye tunakulanga chakula cha asubuhi, mchana, hivyo usiku hivyo. Nikikunywa chai nakula matunda, nikikula chakula cha mchana nakula matunda hivyo, cha jioni hivyo.
Mbona usiende mahali kwingine kununua matunda? Na nimeona biashara matunda ni biashara ambayo ina watu wengi. Mbona usitoke ukaenda kununua matunda kwa mtu mwingine mpaka kwa Jackson ndio mahali peke yake ambapo unahisi kwamba ukinunua matunda kwake itakuwa poa?
Kitu cha kwanza huyu kijana Jackson hukuwa hali ya usafi yake hukuwa juu sana. Yeye hukuwa na heshima yake na nidhamu, wanga anapea customer wake heshima kubwa hivyo, ndio maana mimi hupenda hapa matunda na kuwekea vizuri na kuuzia bei ya kuelewana, hiyo ndio hupenda matunda yake.
Marafiki ndo wanaangusha sana biashara, kwa sababu hao ndo wa kwanza akikuja, Jackson nipatie hii, nipatie hii, unachukua unakula, alafu mnakataa kulipa. Hiyo ni ukweli ama ni uongo?
Hiyo ni ukweli, lakini lazima uangalie kama wewe ungekuwa ni wewe unauza hivyo venye ungefanyia ungesikiaje ama ungepelekwa aje hasara hivyo. Bado naangalia hivyo, ni rafiki yangu lakini siwezi taka kumchoma vile. Bado wakati mwingine namuomba ndizi moja hivyo nasahau kulipa hivyo, lakini si sana vile, unaona.
Wewe una deni la pesa ngapi kwa Jackson? Wewe una deni la pesa ngapi kwa Jackson?
Si mingi vile sana, lakini kama 200 hivyo.
Unapanga lini kumlipa?
Namlipa polepole hivyo, wajua mambo ni mdogo mdogo polepole, nitamlipa.
Wewe kufikia sasa unaonaje biashara ya matunda?
Biashara saa hii iko chini, lakini bado naona bado matunda yatembea. Kwanza saa hii ni msimu wa jua hivyo, jua iko kali, watu wanakula matunda.
Hebu angalia ile kamera pale, waambie watu waje kwa Jackson kununua matunda. Wapate siri kitu kimoja ambacho watu hawakijui kulingana na biashara ya matunda. Kitu ambacho hakuna mtu amekisikia.
Ukikuja hapa matunda utakula ufurahie. Matunda iko kwa wingi, kila aina ya matunda. Wacha mbali kuwa na matunda, kijana mwenyewe ako na heshima, nidhamu hivyo, hivyo.
Kwa hivyo watu wakuje sana kwa wingi kwa Jackson kuja kula matunda.
Wakuje kwa wingi, matunda iko kwa wingi, ndizi hivyo, melon, mananasi zote ziko, wakuje kwa wingi wakule na watafurahia.
Nataka tukifunge, lakini nikisema hustle, hustle.
Bora, bora.
Hivyo ndo tumeenda. Mimi nimekwambia naitwa Kaka Issa aka Baharia Mpambanaji. Hustle ndo kipindi ambacho umekitizama, lakini kipindi kwa bora ni wewe ambao unatizama ku make sure kwamba unajituma, ni wewe ambao unatizama ku make sure kwamba nikinapofunga jamvi langu na kujitoa, uhakikishe kwamba pia nimepatia nafasi ya kwenda kupiga hustle.